Hujambo na karibu Teachkrest, mimi ni wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie matumizi ya ku leo hii. Kiambishi ku huweza kutumiwa kuonyesha yambwa, yaani yule mwathiriwa au mrejelewa katika nafsi ya tatu umoja. Kwa mfano, nilikuauni, nilikunyima, alikupa, nilikupa ukakataa. Pale ku imetumika kama yambwa. Pia ku huweza kutumiwa kama kitenzi jina. Kwa Kiingereza ni pale tunapoongeza ing to make gerund nouns. Lakini ukitaka kutengeneza nomino katika Kiswahili kutokana na vitenzi, licha ya kwamba unaweza kutia g pale, pia unaweza kutia ku mwanzoni na kutengeneza kitenzi jina. Kwa mfano, kusoma, kuimba. Kusoma kwako kunaudhi. Hivyo basi pale haitakuwa tena ni kitenzi tu, bali itakuwa kitenzi jina. Alafu pia huweza kutumiwa kama kirejeshi. Kwa mfano, huku, kule. Sasa inaweza tumika kama kirejeshi cha mahali. Karibu na mbali zaidi. Haya, pia kiambishi ku huweza kutumiwa kama kikanushi cha wakati uliopita. Kwa mfano, nilipika, sikupika. Uliimba, hukuimba. Alicheza, hakucheza. Pia huweza kutumika kama kijalizo katika maneno, katika vitenzi vya silabi moja. Kwa mfano, chakula alichokula. Kitenzi pale kina mzizi l ambao umeongezewa ku mbele ili kuweza kujaza. Kwa mfano neno nywa, mzizi nywa unaongeza ku na kupata kunywa na kadhalika. Pia huweza kutumiwa kama kipatanishi ngeli. Kwa mfano, kucheza kule kunavutia. Ku inatumiwa kama kiwakilishi cha ngeli. Na kwa mfano huku kwa kule hapa hivi inatumika kuonyesha kuleta ule upatanisho wa kisarufi katika ngeli ya ku, ku, kwa sababu neno la kwanza huathiri maneno yote yaliyo katika sentensi. Pia tuna kiambishi ku cha mahali. Kumbuka kwamba tuna ngeli ya mahali ambayo ni pa-ku-mu. Na unapotumia ngeli hii usichanganye, unatumia moja. Kama umeamua kusema ni mahali hapa ni pachafu, au utasema mahali hapa ni kuchafu, hapana. Hivyo hakuna kuchanganya. Hivyo katika ngeli ya pa-ku-mu kuna ku pale ambayo huweza kutumika kwa mfano, huku kunapendeza. Huku kunapendeza. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha wako Bi Kerubo. Zidi kusubscribe, kushare na kulike ili watu wengi waweze kuingia katika mtandao wetu na kujifunza nasi. Haya basi, kuna zoezi hapo chini, natumai utaweza kulifanya kwa haraka sana. Bainisha matumizi ya ku katika sentensi. Ninakusaidia. Ninakusaidia. Bainisha matumizi ya kitenzi ya kiambishi "ku" katika sentensi hiyo. Ninakusaidia. Hadi wakati mwingine, kwa heri.